Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Sema katika kisiwa cha Pemba. Pemba kisiwa kimoja kinaitwa Kojani. Sema la ilaha illa Allah. Hakuna shekhe wala sharifu yoyote aliyewahi kusimama Kojani. Shekhe Mubarak, hujawaambia hawa. Hakuna mtu aliyekwenda Kojani akasema uchawi. Sema la ilaha illa Allah. Kule kuna uchawi, ukisema uchawi basi nenda katika ardhi ya Kojani Pemba. Kama kuna Wapemba wanaelewa Kojani kuko vipi. Sema la ilaha illa Allah. Moja anakwenda anakuta tukio la binti mmoja aliyoposwa. Baada ya kuposwa inapanga tarehe ya kuolewa. Yule binti baada ya kufungishwa ndoa, mme anakwenda kuchukua mke, anampeleka, anafika nyumbani, anamfungua kile kitenge, amvue nguo. Sasa anakuta maziwa hakuna, yale manyonyo hakuna. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Habari naletewa na shekhe, huu ni mwaka wa sita, binti ana maziwa. Nikamwambia mafuta haya achiliwe katika glasi ya maziwa anywe, alafu akapake. Wakati anapaka anuzie, aseme aliyetoa maziwa kama ni Allah basi niendelee kubaki. Kama ametoa mchawi, namna ninavyoyapaka haya mafuta ndivyo huyu aliyofanya hivi ajikabe na kujinyonga mpaka anakufa. Amekwenda kujinyonga baba mdogo yake, amezikwa katika ardhi ya Pemba na ameswaliwa katika msikiti wa Kia. Kuna kafu na Kia pale katika ardhi ya Kojani. Waulize watu wa Pemba watakueleza habari hizo. Hawaachani ambao wamefikisha mahala wewe unatamani kujinyonga, unatamani kujiua. Wallahi wa billahi, haya sio maisha yetu. Na kuanzia leo tunafungua ukurasa mpya, sema insha Allah, Tena insha Allah,
Insha Allah. Insha Allah.
Huku habari zinazoendelea ni nzito sana, huku zinazoendelea ni habari nzito sana, mabalaa mazito sana yanaendelea. Mama mmoja anapiga simu anasema, shekhe, jirani yetu bibi ni mbibi, anaambia wajukuu zake katika mhadhara, usiende, msiende na huyo shehe wao anaojidai naye, si ataondoka. Mama mmoja anapiga simu anasema, shekhe, salamu alaikum, na ile rekodi yake nimeirekodi, mkisema niwasikize basi nitawasikizeni, semeni inshallah.
Insha Allah.
Mama alipopiga simu nikampa kijana wangu mmoja, akapokea, anasema salamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema samanini, mimi ni mchawi na ninaroga, na wallahi wa billahi hii clip tuko nayo, ukitaka tukuoneshe basi tutakuonesha. Tunamrekodi mama anayasema maneno haya. Anapiga simu juzi jana, nikamwambia nikitakapofika katika muhadhara uvae mavazi alafu mwelekeze namna ulivyovaa ili niweze kukuona, na usiponielekeza nitakuja kutaja kwa sababu nishakufahamu. Wallahi ukija kumtizama ana sijida hiyo mpaka nyumbani kwake ana chuo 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 chuo. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapokwenda kuamuru jambo, Allah anapoamuru jambo kun fayakun. Wewe ambaye umekwenda hospitalini ukapima katika hali ya mwili wako, wajisikia tafarani, ulipokwenda kupima wasemezwa kwamba wewe huko na lolote linalokusumbua, lakini maradhi ya miguu hapa tukisema watu wasimame, wallahi utafikiri watu wana miaka 60 70, kama mzee wanasimama. Maradhi ya viuno, maradhi ya miguu, maradhi ya ganzi, maradhi ya typhoid, maradhi ya sikoseli. Ukimwona mtu anaumwa maradhi ya sikoseli, huyo tayari ni msukule. Ukimwona mtu anaumwa maradhi ya kansa, basi huyo tayari ni msukule, tena ni mdondosha. Ukimwona mtu anaumwa maradhi yale mnaita maradhi ya pumu. Najua maana ya mtu kuumwa pumu, nafahamu. Unapimwa na madaktari na kwa wewe katika kizazi chako hakuna tatizo la aina yoyote ile. Nenda Bukoba pale, nimesikia habari ya huyo aliyekuja kujifungua kuku, mbona swala dogo.
Andika katika simu yako miradi hayo, mnajua channel kubwa sana. Andika miradi hayo, tukio la ardhi ya Bukoba mpakani mwa Uganda, Mtukula pale mwaka 2019 na mwaka 2018 katika ardhi ya Mtukula, katika uwanja wa Masjid Taqwa pale kwa Sheikh Mustafa Taqiyu pale. Sema la ilaha illa Allah. Pale kabisa nimefanya kongamano ambalo lilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa serikali tena wakubwa sana kutoka Uganda, wakaja Mtukula baada ya kufika mimi kwamba mimi pale TV zote za Uganda zilikuwa zikitangaza mimi. Sema la ilaha illallah. Haya alifika akaripoti tukio la mama aliyojifungua lile panya kubwa, mnalita panya gani? Iangalia hapo YouTube. Wallahi ndao usipoona njoo hapa, mimi nitakupa 100,000. Wallahi wa billah, na nitakupa mafuta 50 bure. Andika tukio la mama aliyejifungua panya buku katika ardhi ya Mtukula. Wakati anaojua yule mama pembeni, utaona amebebwa mabegani kwa yule mzee mnayemwona. Sema la ilaha illa Allah. Yuko mabegani zinapigwa takbira kubwa sana. Sasa nataka nikwambie uchawi unaoendelea na majini ambao wanatuma kuja katika mkutano, wallahi tusije kutafutana mabaya. Nakwambieni Allah jalla fi'ala anakwenda kufanya makubwa kupitia hayo mafuta utakayoyapata. Sema inshallah. Tena inshallah. Anakwenda kuleta faraja kupitia hayo mafuta utakayopata. Sema inshallah. Anakwenda kukupa kitu kupitia hayo mafuta. Sema inshallah. Anakwenda kumlikia nuru kupitia hayo mafuta. Sema inshallah. Anakwenda kufungua vifungo vyote vilivyofungwa kwa idhini yake Allah. Sema inshallah. Hali imekuwa tafarani, maradhi yamekuwa tafarani. Mnamjua mtoto kilichojiri usiku majira ya saa 8 alipofika, yule mtoto alikuwa akiwachimbia makaburi pale, mnajua? Wallahi mimi kwanza nikisikia mtu asema vibaya, wallahi hata huwa sishughuliki naye, sababu wallahi mkutano huu kama kuna shekhe katika ardhi ya Kazore anaweza kesho aje, mimi nitampa milioni 2 aendelee na mkutano huu. Kama kuna shekhe yoyote anajua uchawi, anawajua wachawi, anawajua majini, anaweza aje kusimama katika jukwaa hili atangaze wanga wa Kazore anakili, wanga wa Kazore ni wake zangu, wanga wa Kazore poa tu, njoo hapo sehemu. Kama hujatembea uchi wa mnyama mchana kwa sema la ilaha illa Allah. Tatizo letu kuna watu wamefanywa uchawi, siku tafliqi kulli shay alkhairi lilbaraka, uchawi wa kukatishwa tamaa. Yani wewe hata kama unapewa dawa bure hii, wallahi mtu hayuko na imani ya kwamba dawa itamsaidia. Sema la ilaha illa Allah. Haya maji tumekuagizeni maji, watu wanaendelea kushuhudia makubwa kupitia hayo maji. Uongo kweli? Watu hawajayatumia maji, lakini tayari washafunguliwa. Sema la ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Wako wakina mama hapa wametoka mbali sana. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wapiga simu wakati naingia katika dua, ilikuwa ni majira ya saa 6. Wametoka sehemu moja kunaitwa Sungubweni, kuna Sungubuni na Sungubweni. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wanasema shekhe, ndugu yetu amekuja, ametuambia habari zako, tumekuja, unakuja na leo. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Alafu akanishangaza, shekhe, tunaruhusiwa kutandika kulala hapo uwanjani mpaka asubuhi. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini neema iliyokuwepo hapa wewe na ajabu iliyokuwepo hapa wewe, uliopata bahati ya kubali kuja na mtoto kamwacha mwanao, hujui ataketi wapi, magoma yanapita anakimbilia mwanao, haeleweki kabisa, iko tula. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia dakika hii, kuanzia saa hii, Mwenyezi Mungu tuonyeshe mikono tuweze kumuomba. Sema inshallah. Tunamwambia Allah maneno mazito, maneno ambayo yatapelekea ardhi na mbingu kutetemeka, kuweza kufungua milima na majabali pote, ili maombi yetu Allah yasikilize moja kwa moja. Sema inshallah. Maneno yetu yasipite kwa malaika yote, ila moja kwa moja yamfikie Allah, sababu Allah mwenyewe anasema ud'uni astajib lakum.
Lakini Allah jalla fi'ala akasema, fa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wa idha da'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watakapoulizwa kuhusiana na dua, maombi, tumsemeze Allah yuko karibu nasi katika kuomba, semeni insha Allah.
Insha Allah.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukashughulika na maneno yanayoweza kuendelea, kwa sababu mtu mwenyewe atakayekuwa anadiri na wewe kusema, ukija kumtizama hali yake pangu pakavu ya mchuzi, ukija kumtizama ndo mshirikina mwanga mkubwa, alafu anaanza kusema, unasema nini mkutano huu tena? Wallahi hata tuwagombeshani wala sikutishani, tukilipata jina lako wewe, tukilipata jina lako wallahi tutamwambia Allah kupe cha kukushughulisha. Sasa unadhani uwanja wote tukisoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil kwako wewe, alafu nikamwambia kijana akachukue kisu changu pale, alafu achukue na bakora yangu ya mti kwa fimbo ya Mullahu Musa ambao umeandikwa maneno ya kata Suleiman, kalete, alafu tuchome chini hapa. Tunamwambia Allah pia hata ukimwi ya mwaka mmoja, kuna ukimwi ya kutengenezwa. Wewe tuna ndugu yako ana ukimwi, wewe pelekee mafuta matatu manne, alafu ayatumie. Sema la ilaha illallah. Pelekee mafuta saba, pelekee akayatumie mafuta haya, atakuelekeza. Sema inshallah. Wale ambao wanameza vidonge, na wallahi kuna watu mnameza vidonge vya kuathirika na maradhi ya kansa au maradhi ya HIV, lakini wallahi si HIV unayojua wewe. Hawa wanga wachawi wana ukimwi ya kutengeneza, wana kansa ya kutengeneza, wana malaria ya kutengeneza, wana typhoid ya kutengeneza, wana kisukari cha kutengeneza, wana na ya kutengeneza. Hawa ni viumbe wanaoitwa wachawi, na Allah subhanahu wa ta'ala akifanya sahala yake, hawa watoto wetu mwaka ujao watakwenda maskuli yaliyokuwa wamefunguliwa. Semeni insha Allah. Shule ya msingi ya Mwandege, nimalize nikupeni ruksa ya mafuta ikiwa mtataka, semeni insha Allah. Shule ya msingi ya Mwandege imekuwa ya kwanza katika kata hii na imeongoza katika wilaya ya Mkuranga. Shule ya msingi ya Mwandege nilipigiwa simu, watoto walikuwa wanapandisha mashetani kila ikifika majira ya saa 7, anaanza moja, mara utakuta watoto 60 darasa zima. Ala sasa akipandisha majini, kipindi cha mtihani unakaribia, wanataka kujitosa katika dirisha, yani waruke kabisa waende chini. Wengine wanachukua peni wanaanza kujichoma katika matumbo. Kama kuna ndugu yako na yuko pale Mwandege, muulize, ndiye tukio la Sharif Firdaus Al-Qadir. Diwani wa kata ya Mwandege Bwana Nasoro kanipigia simu, shehe uko wapi? Askari wa kata ya Mwandege Mkumba kampigia simu, muulize Bwana Mkumba kanipigia simu. Kama ndugu yako yuko Mwandege, basi muulize, atakupa habari hii. Lakini kuna mwenyekiti wa kitongoji anaitwa Bwana Biku, kama kuna watu wa Mwandege mnajua, akanipigia simu akasema, shekhe, tunataka dua. Jana tushapata mchungaji, sababu tuna Waislamu na Wakristo, chetu haina dini. Kwa hiyo tukifanya Waislamu tu itaonekana upendeleo. Nikamwambia huyo mchungaji afanye dua masaa 5, ikiwezekana mpe masaa mnayotaka. Shekhe, masaa mengi hayo sasa utakofanya. Naambia basi mpeni sali moja, mimi nitakuja nitafanya dua dakika 5. Nikaondoka na mafuta yangu yale, wallahi wa billah. Nikamwambia mwalimu, naomba sasa watoto hao wote watolewe nje. Nikamwaga pembe zote zile, alafu wakaingia. Walipoingia mtoto mmoja anakuja kupiga magoti, anasema, shekhe, naomba unisamehe, mimi ninasababisha haya, natumwa na bibi yangu. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Masaa ya mafuta na maajabu yana siri kubwa sana. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Napata fursa ya kupewa mafuta katika pakeji ya chupa. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ingine ina maandishi, ingine haina maandishi, lakini zote ni sawa. Maana kuweka maandishi maana yake nimeweka nambari ya simu ili iweze kupiga simu. Semeni insha Allah. Watu wa ardhi ya Kongo pale Kinshasa waulize, lakini watu wa Bukoba waulize. Bukoba mahala pamoja kunaitwa Muleba pale, tumefanya kongamano. Haya mafuta watu walikuwa wanakamata shilingi 20,000 20 mkononi, alafu anakuja na kinga kiganja, anamwagiwa katika kiganja. Sallu ala nabi. Nyie mmepata fursa katika chupa tumeweka sijui vijiko vitatu vijiko vinne, usifikiri chupa imejaa mpaka mwisho.
Ndio maana mafuta haya inabidi tuchukue matatu mane, alafu kaone muujiza. Na miujiza ya mafuta haya haianzi nyumbani, haianzi kesho wala kesho kutwa. Kesho ni siku ya Jumatatu, sema inshallah. Kesho ni siku ya Jumatatu. Atakayekuja hapa siku ya kesho aje amekula ameshiba. Tuelewane? Aje amekula ameshiba. Sema inshallah. Tunataka kesho nikifika hapa sitaki kusema lolote, hata salamu kesho sitotoa.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.